Nimeonesha tumepata negative. Kwa maana ule mstari ni lazima uwepo, ni lazima uwepo. Sasa ukishakuwepo ule mstari, maana yake kipimo hichi ni kizima, kwa sababu ile tuta linafanya kazi vizuri. Hii ni tekniki za watu wenye akili wanaotengeneza vipimo. Sasa ukiona mstari huu umeweka damu, mimi nimeweka maji, wewe umeweka damu, ukaweka maji, ukafuata procedure zote au process zote za aliotengeneza kipimo. Ukiona mstari huu umeshuka, tambua kipimo hichi si sawa. Kipimo hichi si sawa. Mimi nina sababu 12 za kukataa kipimo hichi. Sasa kama wewe unaamini kipimo hichi, mimi sijakukataza wala sikushawishi ukiache. Nitachokushawishi jambo moja tu, jaribu kutumia akili yako kusoma maelekezo yaliyoandikwa kwenye kipimo hichi, alafu utumie akili yako kujihukumu wewe ni positive au negative. Usikae unawatumia watu message au unawajulisha, yani ule ujinga wako unataka na kila mtu awe mjinga kama wewe. Usifanye hivyo, unakosea. Si tulifanya research, uchunguzi, na sio kurupuka tu mwaka mmoja mwaka miwili, hapana. Tumefanya utafiti wa kutosha na kuwauliza wote wanaofanya kazi kwenye hizi kampuni. Kwa usioni nakataa kitu na kichukia tu kitu, nimeenda kupima kwenye kipimo hichi inaonekana positive, kipimo hichi kimeonekana negative. Sasa ni wewe mapenzi yako, unataka kampuni gani kuhukumu wewe ni positive au negative. Nukta ya pili hiyo nafafanua. Siwezi kusema yote yanaonesha udhaifu wa kipimo hichi, siwezi kusema yote. Najaribu kukusaidia ili ufunguke akili yako, kwa sababu mgonjwa ni wewe, unaoteseka ni wewe, unaohangaika ni wewe. Kwa hiyo nakushawishi ufanye uchunguzi wa vipimo, usikurupuke. Kwa hiyo ni bora nikatae kuanzia leo na nikufahamishe moja ya sababu inayonifanya mimi kukataa kipimo hichi, kampuni hii. Lakini nimekuambia kuna sababu 12 ninazo ambazo naweza nikazitoa kwa aliotengeneza kipimo hicho au kampuni hii fanya mimi TR Msigwa nisiamini kipimo hichi, ila sijakuziwia wewe kuamini na kufuata, na mimi sikitumii. Na hata yule ambaye nilikuwa najaribu kufuatilia, sidhani kama Alhamisi atanitumia tena. Kila siku mstari ule wa control unaendelea kupungua kwenye kile kipimo cha shilingi 3,000. Hichi ni 6,000. Si tumenunua 6,000 leo, nimenunua 6,000 kwa niaba ya kufundishia shilingi 6,000, lakini kile ni shilingi 2,000 na yote inatengenezwa na kampuni moja. Sasa kampuni hiyo hiyo moja inaweza ikakupa negative, nyingine ikakupa positive. Kwa ni uelewa wako wewe, ni mtazamo wako wewe, sio TR Msigwa. Wewe kama unataka kumwataki TR Msigwa, muataki kwa sababu zako wewe. Usikurupuke kwa kutumia vipimo hivi. Mimi nafanya ninachojua na ninajua ninachofanya. Nimefanyia research si ya mwezi au mwaka. Huu mwaka wa 30 sasa. Kwa unajua vipimo vyote